Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ametembelea kitongoji cha Kisambare kata ya Usa River wilaya ya Meru kwa ajili ya kuwaeleza wananchi kazi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kushiriki futari pamoja na Waislamu katika madrasa ya Flamie Kisambare. Comrade Kennedy amefika katika kitongoji hiki na kupokelewa na mamia ya watu kwa nia ya kuufahamisha umma utekelezaji wa ilani ya CCM na sera katika sekta mbalimbali kama vile elimu, maji, umeme, barabara na maendeleo mbalimbali, ambapo amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza vyema ilani ya CCM. Vile vile akiwa katika madrasa ya Flamie Kisambare, mwenezi CCM Meru ameandaa futari kwa ajili ya Waislamu kufuturu, ambapo pia ametoa wito kwa Watanzania kutunza amani, umoja na mshikamano tulionao. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ibara 67 inamtaka katibu mwenezi kuueleza umma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kudumisha mahusiano mazuri baina ya chama na jamii.
Hospitali yetu ya Liganga, si ndio jamani? Miaka mitatu ya nyuma ilikuwa ni mbovu, si ndio jamani? Imekarabatiwa vizuri sana. Watoto wanapata huduma miaka chini ya miaka 5 wanatibiwa bure. Wazee wanatibiwa bure. Wakina mama pia mnapata nini? Mnahudumiwa pale, si ndio jamani? Kama ni gharama ni ndogo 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 tu. Kwa nini tusimpongeze Daktari Mama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, watu wenye watoto hapa, wenye watoto wanaosoma shule ya msingi wanyoshe mikono juu. Wanasoma wapi watoto? Mnalipa ada? Mnalipa ada? Kwa sababu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake analipia wananchi ada. Analipa nini? Ada. Ndio maana watoto wetu wanasoma nini? Bure. Lakini wangapi wanatoa wanasoma Liganga shule ya msingi? Wanyoshe mkono hapa tuwaone. Shule haijakarabatiwa, imekarabatiwa. Imekuwa kama English medium, si ndio? Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nyi mashahidi, miaka 5 iliyopita hapa alikuwa pana lami hapo mbele. Kulikuwa hakuna lami, si ndio? Lakini sasa hivi kuna lami. Na mataa yanasogea, si ndio? Watu wanafanya biashara yao vizuri bila shida yote, si ndio? Hiyo ndio kazi ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni yangu kubwa ndugu zangu ni kuja kuambia kazi inayofanyika na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya wilaya hii, lakini ndani ya kata ya Usa River. Huu mji umeshaanza kuwa mkubwa. Wakina mama mnafanya biashara zenu, kuna mtu anawasumbua? Hamna mtu anasumbua, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan anamwangalia. Kwa nini anasumbua wananchi wake waliompigia kura, anamshughulikia. Si ndio jamani? Tuendelee kuipa imani serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali imekaa vizuri, inajali watu wake. Na mama yetu ni mama upendo. Wakina mama mjifagilie kidogo kwenye hilo. Wakina mama oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia oye!
Vile vile akiwa katika madrasa ya Flamie Kisambare, mwenezi CCM Meru ameandaa futari kwa ajili ya Waislamu kufuturu, ambapo pia ametoa wito kwa Watanzania kutunza amani, umoja na mshikamano tulionao.
Leo nilijisikia Mwenyezi Mungu ameniamsha vizuri. Akasema angalia, kuna watoto ambao wamefunga, kuna Waislamu waliofunga, kuna Waislamu waliofunga ambao hawajapata kitu chochote mpaka sasa. Basi hata nikiwanunulia viazi, tambi tukafuturu pamoja, mimi naamini ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikaamua ndugu zangu kuungana na nyinyi, nikiamini kabisa kufunga kwenu ni kuendelea kusimamia misingi na maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini mnaposimamia misingi na maadili ya dini ya Kiislamu, ndivyo mnavyosimamia misingi ya nchi yetu na amani ya nchi yetu. Kwa hiyo nikasema kama ni kiongozi pia nagusika kufanya kitu kama hicho. Ndugu zangu, ni ngumu sana kwa nchi zingine kumuona Muislamu anashiriki na Mkristo, si ndio jamani? Kumuona Mkristo anashiriki na nani? Na Muislamu. Lakini Tanzania sisi, waasisi wetu, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume walitutengenezea misingi mizuri ya uzalendo wa nchi yetu na umoja wa kitaifa bila kujali dini, ukabila wala ukanda. Ndio maana leo hii watu wote tuko hapa. Hakuna aliyefika hapa kamuuliza wewe ni kabila gani, na hakuna aliyefika hapa kamuuliza wewe ni dini gani. Tumekaa wote kwa upendo mkubwa sana na kushiriki kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe wito kwa sisi wote tuendelee kuilinda hii tunu yetu ya taifa ya umoja na mshikamano wa kitaifa ambao ni mkubwa sana katika nchi hii, ambao waasisi wetu wameuweka, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda vizuri. Kwa hilo niseme kitu kimoja kwamba ni swala la msingi sana. Tuna kazi moja ndugu zangu, Waislamu wenzangu na Wakristo wenzangu wote tulijumuika hapa mbele kumwombea maisha marefu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na umoja na mshikamano wa kitaifa. Hebu tumpigie makofi kwenye hili kwa kweli.
Kwa jina ninaitwa Zuhura Ayubu. Nashukuru kwa futari ya leo, tumejumuika wote kwa pamoja. Hatujajali Wakristo wala Waislamu, hatuna itikadi za dini. Wote tunawapokea. Wote, Nyerere alituhusia makabila yote ni ndugu. Wote sisi ni wamoja. Mimi hapa nimefungua hii chuo cha madrasa kwa ajili ya kuwatoa watoto mtaani. Watoto wanaharibikiwa, hawana elimu za dini. Lakini siwachaji mtu wa mzazi yote hata hela. Ni mimi mwenyewe nimejitolea kwa ubinafsi wangu nilivyoumia na roho, kwa sababu nimeona asilimia nyingi watoto wako mitaani hawajui dini.
Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Seif Mwinyi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya ya Meru. Nimpongeze katibu wa itikadi na uenezi wa CCM wa wilaya ya Meru kwa mara ya kwanza tangu nimekuwa katibu kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, mjumbe wa halmashauri kuu ya kata miaka 10 iliyopita, na sasa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya kwa sasa naenda miaka 15. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sasa naliona linaanza kufanyika hili na kuonyeshwa ushirikishwaji, na nimwahidi katibu wa itikadi na uenezi kwamba na sisi tuko tayari kushirikiana naye bega kwa bega, kitanda kwa kitanda, hatua kwa hatua, kuhakikisha chama kinakuwa hai, kuhakikisha wananchi wanapata ujumbe wote na kazi zote zinazofanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Moses Kiula, ni mwenyekiti wa tawi la Kisambare. Kwa kweli kwa ujio wa katibu mwenezi wa wilaya ametupa changamoto kubwa sana na tumefurahi sana, na kwa sababu pia amesema ameanzia kwetu, kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa sana. Ili zoezi liendelee, lisiwe labda la leo tu au anatembelea mara kwa mara. Na ningependa katibu mwenezi, kama inawezekanika, kwa ombi langu mimi nikiwa mwenyekiti wa chama tawi la Kisambare, angekuwa mlezi wetu katika tawi letu, tungefurahi sana kama tutapata nafasi hiyo, atulee, atupe mwongozo mara kwa mara, atutembelee, ajisikie kama yuko nyumbani.
Kwa majina najulikana kwamba Ndekiro Edward Kaaya. Ninafurahi sana kwa ujio wa katibu mwenezi wa wilaya ya Meru. Kwa kweli hili limefanya kuonyesha kwamba ni moyo mkuu walionao na kuunganisha hata watu walio, maana Wakristo wameungana pia katika futari ya leo, Waislamu tumekuwa pamoja na sisi pia tuko pamoja bega kwa bega kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa hai kwenye kitongoji cha Kisambare na wilaya na hata halmashauri zote na Tanzania nzima. Chama cha Mapinduzi oye!
Mimi kwa jina naitwa Riziki Wilifila Mchome. Kwa kweli nashukuru kwa katibu mwenezi kufika hapa.
Kweli kabisa.
Tunamshukuru sana na awe na moyo huo huo. Pia tunakushukuru sana mama, kwa sababu umefanya kazi ni njema sana. Watoto wetu sasa hivi wana amani, wanasoma kwa amani. Tunakushukuru sana sana sana.
Kwa majina naitwa Mariam Othman Masawi. Asante kwa kuja hapa, mmetufuturisha. Tunamheshimu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuendelea maendeleo ya nchi yetu.
Mama Samia oye!
Nambari wani ni CCM,
Jamani, nambari wani.